Zangu kwa ujumla, naitwa Nabii Joshua. Nimepewa wito maalum na Mungu, nataka kuzungumza na Watanzania. Yako mambo matatu muhimu. La kwanza, nitumie nafasi hii kushukuru sana, kumshukuru Mungu, lakini kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo serikali yake inachukua kukabiliana na tatizo kubwa sana la corona ambalo kwa kweli limeumiza dunia karibu yote sasa. Lakini la pili, nimevaa nguo hii maalum kama ishara ya toba kwamba janga hili linahitaji Mungu aingilie kati. Na naamini Watanzania tunaweza tukaokolewa kama tutaunganika pamoja kwa maombi. Kwa hiyo niko hapa kuunganisha Watanzania wenzangu kwamba nimepewa wito wa kuvaa gunia hili kwa siku 40 kama ishara ya maungamo, kuomba msamaha kwa ajili ya dunia na taifa letu, ili Mungu atuondolee tatizo hili ndani ya siku hizi 40. Historia ya corona naamini itakuwa imefutwa juu ya uso wa dunia. Na jambo kubwa la tatu ni kutafsiri maneno ya Mheshimiwa Rais ambayo yameishangaza dunia kwamba Tanzania hatutasalenda, kwamba tufunge ibada zisifanyike, tusimwabudu Mungu kwa ajili ya corona. Mheshimiwa Rais amesema kwamba anaamini kwamba shetani ndiye aliyeleta corona na corona ni shetani. Na kwa hiyo watu waendelee kukusanyika kuomba. Sasa anahitaji kutafsiri hasa jambo hili, linaweza kuwa limewafurahisha wengi na wengine limewashangaza. Ni kwamba kauli hii mimi naamini imetoka kwa Mungu, kwa sababu viongozi wetu wakuu wa nchi, Biblia inasema wanawekwa na Mungu. Ni wajibu wetu sasa viongozi wa dini na wacha Mungu wote kutumia hii fursa tuliopewa kumwomba Mungu maombi ya ziada kuliko tulivyozoea. Kwa namna nyingine ni kwamba kwa kauli hii ya Mheshimiwa Rais Magufuli ni kwamba tukutane katika ibada kumwomba Mungu dhidi ya hili janga. Tukinyamaza na jambo hili likawa baya zaidi, litakuwa ni kosa letu sisi wenye wajibu wa kuomba. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania na kwa viongozi wa dini, tutumie siku hizi 40 ambazo Mungu ametupatia kuombea nchi yetu, kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee na msimamo huo, ili mwisho dunia iangalie macho yake mbinguni kwamba kweli watu wanaweza kuomba Mungu na akawasaidia. Asanteni sana.
Kuna maswali mawili naomba unisaidie. Si vizuri kutaja nchi, lakini hivi karibuni kuna nchi moja alitokea kiongozi wa dini akasema kwamba corona na mafua ni mafua ya kawaida, na baadhi ya kiongozi huyo akachukuliwa hatua na serikali. Kwa muktadha wa huo, wewe una maoni gani kwa kauli kama hizo? Pili, ulisema kwamba unafunga kwa siku 40. Yesu Kristo alijitenga siku eneo la faragha kwenye maombi. Je, wewe utakuwa na eneo maalum la kuombea, kuomba katika maana hiyo siku hizo 40 kwa kufunga? Ibada yako utaendeshaje? Au kufunga kwako utaweka katika utaratibu gani?
Asante sana. Nianze na ila kwanza la hizi kauli ambazo zinaleta taharuki, pengine kwamba kuna mtu wa Mungu ambaye alisema kwamba hili ni tatizo, ni mafua ya kawaida. Sijajua mtazamo wake ulikuwa nini, lakini corona inaua, corona inaumiza, corona inafedhehesha. Ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao tunaweza kuhesabu kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo sisi hatuangalii mafua, tunaangalia madhara ya hayo mafua. Ni makubwa sana, lazima tuyakabili kwa nguvu zote kwa njia ya maombi. Na nilisema mwanzoni kwamba mara zote huwa sayansi ikichanganyikiwa, rufaa yake ni imani. Hiyo haikwepeki, ndio historia.
Historia inasema hivyo. Sayansi ilipokuwa inakwama mahali popote, watu walikuwa wanavaa magunia, wanamwangalia Mungu na Mungu anajibu, kwa sababu Mungu yupo. Na dunia ya leo inahitaji igeuke, muangalie Mungu. Kwa hivyo, la pili, nitakuwa wapi wakati naomba siku 40 za kutokomeza janga hili? Nitakuwa na maeneo maalum ya kujitenga kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maombi, lakini nitakuwa na muda pia wa kutoka kuwaunganisha Watanzania kushirikiana pamoja katika maombi, kwa sababu watu wenye nia njema ya taifa hili ni wengi na wanahitaji hamasa kutoka kwa watu ambao Mungu amewapa heshima na kibali cha kusimama mbele ya watu wengi.
Kwa nini leo umeamua kuvaa hivi, mtu wa Mungu?
Asante sana kwa swali lako.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yetu ya Taarifa Afrika.